Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika huu ujumbe.
Yep.
Wewe unadhani huu ujumbe ni kwenda kwa nani ndugu yangu?
Mm. Itakuwa kwa sababu kwa zile ambazo zimetokea, watu wanasema kwamba wamejiunfollow pamoja na mwanadada Jokate mheshimiwa, kwa sababu ya mapenzi. Inavyoonekana kwamba Hamisa alikuwa anamhitaji, Fred Vunjabei alikuwa bado anamhitaji, lakini ndio imeshindikana kwa wote, imebidi sasa akubali tu asalende. Ndio maana amekuja kuandika jumbe kama huu, amesalenda. Amesema okay, hamna namna sasa imeshatokea, inabidi tu tufanye tu vitu vingine sasa, kwa sababu ni sioni matumaini tena ya kuja kuwa na yule mwanaume, inabidi nifanye tu vitu vingine.
Mwanadada Hamisa bwana ameweza kuposti picha ambayo inaonyesha akiwa anapiga menyu.
Anakula
Hapa naona kuna chipsi, nyama ya kuku, kuna limao, kuna
fupi ni msosi mlaini au si hesabu? Msosi mlaini wa kitajiri, wa pesa endorsement nyingi sana.
dadako bwana.
Kwa pesa ipo, anakula, ana enjoy. Kwa hiyo anabidi tu afanye vitu vingine kwa sababu ameona mapenzi kama vile yanamtesa sana. Kwa nini nisifanye tu vitu vingine? Mapenzi kama vile yanampeleka ambavyo yeye hataki, yanampeleka puta. Inabidi sometimes tu afanye vitu vingine, maisha mengine yaendelee.
Hamisa Mobetto amekuja na kusema kwamba kula kwanza, mapenzi ni ya walioshiba.
Okay. Mapenzi yana wenyewe, sisi wengine tutazikwa wazima wazima. Kwa hiyo ukijichanganya,
Ati mapenzi yana sisi wengine tutazikwa wazima.
hiyo ni aslay.
Mapenzi yana wenyewe. Sisi wengine tuache shobo, tutazikwa wazima wazima.
Sawa sawa.
Mwanangu wewe unaonekana hata nyimbo sijui.
Kidogo hapo umejitahidi sana lakini umekosea. Umekosea. Lakini kwa maana yake anasema kwa maana hiyo inaweza kuwa anamaanisha kwamba kwa skendo ambayo inaendelea kwamba mapenzi ni watu walioshiba, wenye pesa. Na ukiangalia mheshimiwa ana pesa zake. Kwa hiyo ameshiba, ana kila kitu anachokitaka kukifanya anaweza akakifanya. Ukimwangalia Fred Vunjabei ana pesa pia. Kwa hiyo ukitaka kushindana na mtu mwenye pesa kwenye mapenzi huwezi. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba mapenzi ni kwa wale walioshiba, acha tule tu, mapenzi ni kwa wale walioshiba, wale ambao wako vizuri na kipesa na kijina pia. Kwa hiyo ukajichanga tu kuingia na mimi nataka nishindane na fulani mpaka nimchomoe, alafu huna vyanzo, huna pesa, utateseka bure tu. Wewe baki tu unafanya mambo mengine.
Kweli.
Ni hatari sana.
Aunty Ezekiel akaja akacheka kweli kweli. Umeingia saa kwamba dada wewe ni maerori modo wangu. Kwa sababu kwamba Hamisa akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kusema usicheke.
Ndio hivyo.
Usicheke dada.
Mapenzi ni kwa watu ambao wameshiba. Kwa hiyo usijichanganye ukahisi kama vile unaamini jiingize tu kwenye mahusiano wakati huna chochote, utapelea.
Kwa sababu kwamba nakupenda sana dada, huna chuki ama kubebesha chuki. Anasema kwamba anakupenda sana dada, huna chuki ama kubebesha chuki wanaomchukia Hamisa. Big up Aunty Ezekiel. Kwa sababu kwamba Hamisa, wewe ni mtoto, mimi nakutaka. Kwa sababu kwamba Aunty Ezekiel mama nono mmoja tu. Kwa sababu kwamba caption nimeipenda Hamisa. Huyo SM Gimba akaja akasema kwamba kama hatuondoki vile.
Kama waondoki kwenda wapi? Wapi?
Nenda nje ya nchi tena.
Sijajua. Labda hawaachiki, yani hawaachwi.
Huyu hapa akaja akasema, Hamisa akaja akamjibu huyu SM Gimba kwa kumwambia kwamba usinikumbushe. Kwa sababu kwamba Hamisa akaja akasema naam. Kwa sababu kwamba makorokocho Hamisa anaendaga chooni kweli?
Anaenda huyo. Kwani asiende sasa jamani?
Huyu makorokocho akaja akasema kwamba aendagi dia, huyu ni mtoto wa Mungu.
Watoto wa Mungu wenyewe, sisi wengine watoto wa nani sasa jamani? Wote watoto wa Mungu.
Kwa sababu kwamba hey twin, kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa natamani kuwa kama wewe. Kwa sababu kwamba kweli kabisa mai wangu. Mwingine anasemaje huyu? Kwa sababu kwamba you are face to mimi hoi. Kwa sababu kwamba Watanzania tuonesheni uzalendo jamani, huyu mtoto ni wa moto. Kwa sababu kwamba aise kumbe. Kwa sababu kwamba mbona mapenzi tena.
Sasa sema tena Hamisa agawekage sasa wazi, ana mpenzi au hana mapenzi, hana mpenzi.
Huyu ana mapenzi anamtesa. Yaani yeye mahusiano yupo naye, kuna mtu ambaye yupo naye au alikuwa bado anawish kuwa na Fred Vunjabei kama hivi vitu kama vile, lakini sasa ndio Fred Vunjabei ameshapiga step, ameshahamia sehemu nyingine tena. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tunaanza kuona mauzauza kama haya, mapenzi yana wenyewe. Inabidi waachie tu, wakubali. Wakisema ukichengwa tulia, using'ang'anize utaumia.
Kwa sababu kwamba Mobeto, nakupenda sana mama. Kwa sababu kwamba wewe ndo heartbeat yangu. Utampata lini?
Mshikaji anaongea haya maneno. Mshikaji anaongea hivyo kwamba wewe ndo mapigo yangu ya moyo. Utampata kweli? Sio kirahisi eh?
Hauwezi ukajua.
Kumpata ni process, ni hatari.
Huwezi ukajua. Huyu mwingine anasema kwamba Hamisa wewe ni fala sana. Kwa sababu kwamba Hamisa wewe we love you. Huyu mwingine anasema kwamba kumbe, kwa sababu kwamba mbona pambe tu. Kwa sababu kwamba hivi uko single kweli Hamisa? Kwa sababu kwamba naweza kupata gari kwa 150,000.
Ya maboksi au gari gani? Yao yale ya watoto yale mamidoli.
Kwa sababu kwamba ndo yale ya watoto ya kuchezea. Kwa sababu kwamba pala niko serious kabisa, nataka la kulia bata please. Kwa sababu kwamba hayo sina uhakika nayo kwa kweli kama unaweza kupata. Kwa sababu kwamba umenisikia dada Hamisa, kwamba umemsikia dada Hamisa alivyosema jamani, anasema sisi tuendelee tu kula kwa sababu mapenzi ni ya wale walioshiba. Kwa sababu kwamba unamjua unamsikia kwa sababu yupo single.
Ndio maana nasema hivyo.
Kwa sababu kwamba nimecheka jamani, ngoja nile kabisa kabla chakula hakijapoa. Kwa sababu kwamba isee, sawa bwana, haya kula ili ukafanye mapenzi, kwa sababu mapenzi ni ya walioshiba.
Okay. Mapenzi yana wenyewe.
Kwa sababu kwamba kweli kabisa ukiwa na njaa huwezi kumuelewa mpenzi wako.
Hata anakwambia kama yanaingia afu yanatoka. Hataki kabisa uweze hata kumsikiliza. Mtapanga nini? Lakini mmeshiba, kila kitu kiko fresh, mmeshakunywa na mirinda yenu nyeusi na chips za kutosha pale, mnapiga stories zinapanda sana. Ah, kweli kabisa nimekuelewa yani. Ah, kweli kabisa yani. Mnakuwa mmeelewana, lakini kama una njaa ndio hivyo. Hamisa anakwambia mapenzi ni ya walioshiba.
Kwa sababu kwamba nyie huyu Hamisa ana uhakika kabisa. Kwa sababu kwamba ni na kweli kabisa. Kwa sababu kwamba fact OG. Kwa sababu kwamba hakika uko sawa. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba vita ni vita mora. Kwa sababu kwamba mali safi ya Rick Ross. Rick Ross ashapotea.
Ashapotea sasa hivi, haonekani, hatujui hata yuko wapi. Kuhusiana na kuja kwa Hamisa tena, hiyo issue ameshapiga chini, anafanya mambo mengine.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.